Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante. Asante.
Wewe unaiandika somo letu, andika maombi ya ukamata nyakati na majira. Andiko letu la utangulizi, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 ule mstari wa 10 mpaka mstari wa 16. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwa akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili, ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikwisha, sawasawa na neno la Bwana alilonena kwa kinywa cha Eliya. Twende Hesabu sura ile ya 6 mstari wa 22 hadi ule wa 27. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanae, uambie hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Nisikilize mtu wa Mungu, wakati ninatafakari habari zetu kutokana na nyakati tulizonazo na majira, Bwana akanielekeza tufundishane mambo ya msingi. Swali la kwanza, nyakati ni nini? Nyakati ni neno lenye maana ya kipindi fulani, linatokana na neno la Kigiriki chronos, lenye maana muda fulani, kipindi fulani. Kinaweza kuwa kirefu, kinaweza kuwa kifupi. Ndiyo maana ya nyakati. Andika, majira ni nini? Majira kwa Kigiriki inaitwa kairos. Neno hilo lina maana ya kipindi ama vipindi vyenye kutambulisha matukio fulani. Hayo maneno mawili usiyachanganye. Kuna tofauti kati ya nyakati na kuna tofauti kati ya majira. Nyakati inatambulisha muda fulani, period fulani, specific time. Inaweza ikawa ni kipindi cha muda mrefu ama kipindi cha muda mfupi. Lakini unapokuja kwenye neno majira, lenyewe limebeba dhana ya kutambulisha tukio fulani kwenye kipindi fulani. Leo tumesoma Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8 hadi ule wa 16. Tunapojifunza maombi ya kukamata majira na nyakati au nyakati na majira, kila mmoja lazima afahamu mambo yafuatayo. Mwaka mzima una siku 365. Ndani ya siku 365 kuna nyakati na kuna majira. Ndani ya siku 365 za mwaka wako wa kila mwaka zina nyakati, zina majira ndani mwake. Maana yake maisha yako, mtu wa Mungu, kama una maono fulani, lazima hayo maono yako yaongozwe na nyakati, yaongozwe na majira. Utaweka plani zako, utaweka mipango yako, utaweka mikakati yako, lakini itaongozwa na nyakati. Kipindi fulani nitafanya hivi, kipindi hiki nitaenda hivi. Lakini ndani ya nyakati kuna majira, matukio fulani yanayotambulisha kipindi fulani. Kwa ndani ya mwaka una nyakati na una majira. Kwa ni lazima kila mmoja wetu ujue hili somo ili likupe uwezo wa kuombea nyakati zako na kuombea majira yako. Januari ni majira ya wanafunzi kurudi mashuleni. Maana yake kuna tukio ndani ya Januari. Kwa kama tunajua Januari watoto wanarudi shule, lazima tufungue msimu wao wa elimu ili wanaporudi waende na baraka ya Bwana. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa Januari inatambulisha kipindi fulani cha tukio fulani. Inawezekana hata wewe Februari yako, Machi yako, Aprili yako, Mei yako, Juni yako, Julai yako, Agasti yako, Septemba yako, Oktoba yako, Novemba yako, Desemba yako, kuna mambo fulani ambayo yanatambulisha tukio fulani kwenye familia yako. Kwa hapa tunasoma habari za mwanamke huyu, mama mwanamke mjane. Wakati anatumwa Eliya Mtishbi aende, yalikuwa ni majira ya njaa katika nchi ya Israeli. Kwa Eliya hakutumwa aende kwa mwanamke mjane. Biblia inasema nenda kwa mwanamke mjane akulishe. Kwa Eliya alipokuwa kule haikuwepo chakula. Bwana akamwambia, sasa majira yako ya kula yako Sarepta, nenda Sarepta, kuna mwanamke mjane atakulisha. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Maana yake anatoka kwenye majira ya njaa anakwenda kwenye majira ya kushibishwa. Na we mwaka huu utatoka kwenye majira ya njaa unakwenda kwenye majira ya kushibishwa. Unatoka kwenye majira ya tabu unakwenda kwenye majira ya raha. Unatoka kwenye majira ya shida unakwenda kwenye majira ya ushindi na heshima. Kwa lazima umuombe Mungu haya ratibu maisha yako. Anamwambia Eliya, ondoka, nenda Sarepta, Na wewe kuna sehemu Bwana hatakuondoa, hatakupeleka sehemu nyingine, kwa sababu amekuandalia nafasi ambayo kwa akili ya kawaida haiwezekani, lakini kwa Mungu inakwenda kuwezekana. Anayenielewa sema amina yenye nguvu. Eliya akaenda mpaka Sarepta. Ukisoma hapo vizuri, kuna lango la mji. Andika lango la mji. Linawakilisha malango mbalimbali, mahali pa kuingilia. Kila familia ina lango, kila biashara ina lango, kila huduma ina lango, kila ukoo una lango. Liko lango la elimu, ni lango. Hapa kwenye lango, wewe unalo lango, mimi ninalo lango, kila mmoja wetu analo lango. Kwa lazima lango letu liwe ni lango linalobeba baraka. Zaburi 115 mstari wa 12 hadi wa 16. Biblia inasema Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi. Sema amen. Ataubariki mlango wa Israeli, ataubariki mlango wa Haruni, ataubariki mlango wa mchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana awaongeze nyinyi, nyinyi na watoto wenu, na mbarikiwe nyinyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa mahali hapa tunaliona lango. Kwa Bwana anasema lango la Israeli libarikiwe. Mahali ambapo pana Israeli, Israeli ni wewe sasa. Weka lango lako libarikiwe, weka jina lako, lango lako libarikiwe, weka familia yenu, lango lenu libarikiwe. Maana yake kuna mambo ambayo lazima malango yetu yapate kubarikiwa. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Lakini Biblia inasema kwenye lango la mji, wakati mtu wa Mungu anaingia, Biblia inasema alimkuta mwanamke mmoja mjane anaokota kuni. Kwenye lango la mji anaokota kuni. Eliya anamwambia mama, naomba maji. Ile mama anakwenda kuleta maji. Eliya akamwambia, naomba uniletee mkate. Yule mama anamwambia mtu wa Mungu, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate, ila nina konzi ya unga kibaba na tubakibaki twa mafuta kwenye chupa. Nataka nipike nile, alafu nife mimi na mwanangu. Haleluya. Kwa hapa tunaliona lango la Sarepta lilikuwa limebeba umaskini, lilikuwa limebeba hali ya kukata tamaa, lilikuwa limebeba hali ya kufa kufa. Kwa mama hana cha ziada, maana yake msimu wake umefika mwisho. Anamwambia mtu wa Mungu, naandaa mkate na kwenda kula mimi na mwanangu, alafu tufe. Kwa kwenye lango la mji, wakati Eliya anaingia, maana yake tayari hali ya kukata tamaa ilikuwa kwenye lango la mji, hali ya kufa kufa ilikuwa kwenye lango la mji, hali ya umaskini ilikuwa kwenye lango la mji. Huyu mama haioni kesho, haoni majira ya kilimo, haoni majira ya kula, haoni majira ya kufuga, haoni majira ya kununua chochote, kwa sababu hali ni mbaya. Kwa Bwana amesema wazi wazi, yeye anakuja kwenye malango yetu. Yale malango yaliyobeba umaskini, umaskini unakwenda kuondoka. Yale malango yaliyobeba misiba, misiba inaenda kuondoka. Yale malango yaliyobeba tabu na shida yanakwenda kuondoka. Kwa tunaona Eliya anaingia, anamwambia mama, majira yamebadilika.
Kuna jambo linakwenda kutokea. Kuna jambo linakwenda kutokea. Nami nasema mwaka huu kuna jambo linakwenda kutokea. Kwa Biblia inasema akamwambia, nenda kaniandalie mkate. Yule mama alipotii lile neno, akaenda akaandaa mkate na akauleta kama neno la Mungu lilivyokuwa linasema. Eliya Mtishbi akaupokea mkate akala. Alafu akamwambia mama, nenda kaandae mkate kwa ajili yako na mwanao. Hapo kuna somo. Yule mama aliyekutwa anaokota kuni, yule mama aliyeenda kuandaa mkate, na yule mama aliyeleta mkate na akaenda kuandaa mkate wake, ni watu watatu tofauti. Haleluya. Kwa macho ya haraka ni yule yule. Mama wa kwanza ni mama aliyekata tamaa, hana matumaini. Naokota kuni nile nife na mwanangu. Halo. Huyo mama mwenye kauli hiyo anamwakilisha mtu aliyekata tamaa. Na jioni ya leo kama umekata tamaa, liko jibu malangoni pako. Acha ukata tamaa, Yesu anaweza. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kukata tamaa. Yule mama wa pili huyo huyo kabadilika. Anayeondoka sasa kwenda kuandaa mkate anaitwa mama wa imani, mwenye kiwango ataishi kwa imani. Hapa nisikilize, Biblia inapoandikwa inaandikwa kwa lugha ya picha. Mtu mmoja anaweza kabeba picha mbili tatu. Kwa hapa ufunuo ulioko hapa, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 10, ya 17 mstari wa 10 hadi wa 16. Ule mstari wa 11 Biblia inasema alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, nileteeni na kuomba kipande cha mkate. 12 Naye akasema, Bwana Mungu akaishivyo, sina mkate ila konzi ya unga na pipa la mafuta kidogo katika chupa, nami naokota kuni mbili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Huyu ni mtu mwingine. Bwana asifiwe. Maana yake kuna watu ambao wanaishi maisha ambayo hawaijui kesho yao. Wamekata tamaa, wamechoka, haoni kushoto, haoni kulia. Huyu ni mama aliyekata tamaa. Sura ama picha ya mtu aliyekata tamaa, aliyechoka, aliyejichokea. Lakini mstari wa 13, Elia akamwambia usiogope. Hilo ni neno. Nami nakwambia jioni ya leo usiogope. Akamwambia usiogope, nenda kafanye kama nilivyosema. Haleluya. Maana yake baada ya lile neno, Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema wote waliompokea neno wamefanyika kuwa wana wa. Maana yake neno ndilo limebeba ufunguo wa baraka. Inawezekana ulipozaliwa walikutamkia maneno, leo tunatamka neno ambalo litafungua majira mapya na nyakati mpya kwenye familia yako na kwenye maisha yako. Anayetarajia majira mapya na nyakati mpya aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa Bwana alipokuwa ananifundisha akasema, angalia, tunapoongelea majira ni mtu yule yule wa jana, lakini leo ninambadilisha. Ulivyokuja si ndivyo utakavyoingia. Maana yake ni nini?
Yule aliyeshindwa mwaka jana, mwaka huu anakwenda kushinda. Yule aliyekwama mwaka jana, mwaka huu anakwenda kuamka. Yule aliyeferi mwaka jana, mwaka huu anaenda kufaulu. Ni yule yule, sura ile ile, umbo lile lile, lakini mambo yake yameshabadilika katika ulimwengu wa roho. Yaliyokuwa yamefungwa sasa yamefunguliwa. Anayenielewa aseme amina. By power, by force. Si kwamba baada ya maombi haya rangi yake itabadilika, urefu wako utabadilika, sura yake itabadilika. Ni yule yule, lakini wa tofauti, kwa sababu Mungu amemkumbuka. Haleluya. Kwa kama kuna mtu alikuwa anakuangalia kwa sababu wewe ni mfupi ama ni mrefu, aendelee kuangalia. Ataziona baraka zako zikiwa zinaongezeka. Anajiuliza, si yule mwana wa seremala, si yule mwana wa Yese, si yule ni mpendwa? Waambie ni mimi, Bwana amenikumbuka. Kwa huyo mama akabadilishwa na neno. Kwa wewe uliyekuja, hautabadilishwa na Katunzi leo, unabadilishwa na neno la Bwana kwa jina la Yesu. Msimu wako ubarikiwe kwa jina la Yesu. Ndoa yako ibarikiwe kwa jina la Yesu. Majira yako yabarikiwe kwa jina la Yesu. Nyakati zako zibarikiwe kwa jina la Yesu. Lango lako libarikiwe. Tayari huyu mama wa pili ni wa imani. Mama wa tatu ni huyu, mstari wa 14. Mstari wa 15. Nasema basi akaenda. Sasa huyu aliyeenda huyu ni mama anayekwenda kwa imani. Kwenye biashara unaenda kwa imani, kwenye elimu unaenda kwa imani, kwenye kilimo unaenda kwa imani, kwenye huduma unaenda kwa imani. Imani, imani ni kuwa na hakika katika Mungu. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Hello. Huwezi kutawala nyakati na majira bila imani. Waebrania 11 mstari wa 3. Biblia inasema kwa imani ulimwengu huu na vitu vyote vilivyomo viliumbwa kwa imani, havikutokana na vitu vilivyo dhahiri. Inawezekana una mtaji, inawezekana una elimu kubwa, inawezekana una mtu akusaidia, lakini leo Mungu atakusaidia jinsi ulivyo, jinsi ulivyo, jinsi ulivyo, jinsi ulivyo, jinsi ulivyo. Inawezekana ni mjane, inawezekana ni yatima, kama huyu mama alipoliamini neno akaenda kwa imani. Na jioni ya leo tunakamata mwaka kwa imani, biashara kwa imani, ndoa kwa imani, kazi kwa imani. Imani ndiye inayetangulia kila kitu. Kwa huyu mama anaenda, analiendea pipa lenye kibaba ambacho alikuwa anakitegemea yeye. Panahitaji imani. Kutoa sadaka kunahitaji imani. Biblia inaeleza huyu mama akaenda akafanya. Kunaona ni imani, mama wa imani na matendo. Anakwenda na imani, anatenda kwa imani, akafanya kama alivyosema Elia, si alivyokuwa anataka yeye. Haleluya. Kuna watu tunaishi tunavyotaka sisi, si Mungu anavyotaka yeye. Leo ishi kama Mungu anavyotaka ili maisha yako yabarikiwe. Wewe unaweza ukawa na ya kwako. Biblia inasema iko njia ionekanayo safi machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kwa wewe rafiki yangu tunayesikilizana, tunayeonana kwenye television, ili Bwana akubariki, ili Bwana akuinue, ishi sawasawa na Mungu anavyotaka, si wewe unavyotaka. Bwana akiwa kiongozi, maana yake ukaongozwa na neno la Bwana, hakika lango lako litabarikiwa. Haleluya. Akaenda kama alivyoambiwa.
Akaenda akafanya kama alivyoambiwa. Eliya alimwambia hivi, mstari wa 14, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Hilo ni ombi. Haleluya. Kwa Eliya anatamka ukamata majira. Anamwambia mama, hautaishiwa. Nami natangaza mwaka huu sio mwaka wako wa kuishiwa, sio mwaka wako wa kuishiwa, sio mwaka wako wa kuishiwa. Hautaishiwa, maana yake Bwana hatakupungukia. Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Kubali Bwana Yesu awe mchungaji wako. Kwenye ndoa yako Yesu awe mchungaji. Kwenye elimu yako Yesu awe mchungaji. Kwenye maisha yako Yesu awe mchungaji. Unapokwenda kwenye kilimo, kwenye ufugaji, popote unapokwenda kufanya kazi ya mikono, kubali Bwana awe mchungaji wako. Kubali Bwana awe mchungaji wako. Naongea na kanisa la watu wa Mungu. Kubali Bwana awe mchungaji wako. Huyu mama akaenda, alipoandaa mkate akauleta. Eliya akala. Alafu akamwambia mama, nenda kaandae kwa ajili yako na mwanao. Huyo mama wanne. Andika huyo mama wanne, mtu wanne hapo. Huyo mtu wanne ni mtu ambaye amebeba kipawa cha Mungu. Ni mtu kipawa. Imani inazaa kipawa. Kipawa maana yake ni uwezesho wa kimungu. Kipawa maana yake ni uwezesho wa kimungu. Unatenda kwa mkono wa Mungu, si kwa mkono wako. Unasoma si kwa mkono wako, ni kwa mkono wa Mungu. Unafanya biashara si kwa mkono wako, ni kwa mkono wa Mungu. Kila mtu atakayeona anasema hapana, huyu hayuko peke yake, yuko na Yesu. Yule mama wa kwanza alikuwa akichota unga unaisha, akichota unga unaisha, akichota unga unaisha. Lakini huyu mama aliye na kipawa, kila akichota unga upo, kila akichota unga upo, kila akichota unga upo, kila akifanya biashara ni faida, ni faida, ni faida, ni faida. Hapungukiwi na chochote kwa sababu Bwana amemuempower. Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Yuko empowered. Akawaita wale tenashara, wale wanafunzi. Yesu akawaita wale wanafunzi. Biblia inasema akawapa uwezo juu ya. Luka sura ya 9 mstari wa kwanza. Kweli wanafunzi wameitwa, wamemfuata Yesu, wana imani, lakini hapa anawaambia wanangu, mjini hamuendi bila kuwa na nguvu. Na ibada ya leo, lengo langu kabisa, nimemuomba Mungu na Bwana alisema nifundishe hivi. Leo anakwenda kuwa empower. Wale ambao tuna uwezo, tunaongezewa uwezo, tunaongezea uwezo, tunaongezea uwezo, tunaongezea uwezo, tunaongezea uwezo. Kwenye elimu ongezewa uwezo, kwenye biashara ongezea uwezo, kwenye huduma yako ongezea uwezo. Unakuwa empowered. Kwa hiyo mkono wako hautakuwa mkono wako tena. Bwana anakwenda kuweka mkono wake juu ya mkono wako, na watakao kuona watasema sio yule tunayemjua. Twende Matendo ya Mitume sura 14 uone Mungu anavyo empower watu. Biblia inasema basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, na wakajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Kwa hali ya kawaida utapimwa, kwa hali ya kawaida utaangaliwa, Kwamba wewe una elimu gani, ulisoma chuo gani, sijui una kitu gani. Nataka nikutie moyo, Bwana anakwenda kutumia jinsi ulivyo, hata kukamatia majira, hata kukamatia nyakati, yale yaliyokuwa na kutawala unakwenda kuyatawala. Unanielewa? Sema amina kwa jina la Yesu. Si wote waliosoma waliofanikiwa, si wote ambao kusoma hawakufanikiwa. Kwa hiyo Biblia lazima uelewe, anasema Mithali 10:22 anasema baraka ya Bwana utajirisha. Kwa hapa tunapojifunza ndipo sasa tunakuja ile Hesabu sura ya 6, sasa ndo tunaingia hapa. Bwana alimwambia Musa pale tuliposoma ukurasa 19, akamwambia hawa watu wangu hawatalima, hawatafanikiwa, hawatafuga mpaka muwabarikie, mkarishe jina langu juu yao. Kwa wana wa Israeli walikuwa wanakamatiwa majira madhabahuni kila mwaka, wanakwea kwenda madhabahuni. Mtumishi wa Mungu anasimama, anawakamatia misimu ya biashara, anawakamatia misimu ya kilimo, anawakamatia misimu ya ufugaji. Watu wanatoka madhabahuni wanakwenda kubarikiwa kwa sababu walikamatiwa misimu yao. Kwa haya ni maombezi. Anaambiwa Haruni haombee wana wa Israeli, atamke baraka. Wewe ni kuhani wa familia, mimi ni kuhani wa familia. Lazima tukamate majira kwa njia ya maombi. Hoja nyingine ya msingi, unaweza ukasema mchungaji, kwa nini tuombe mambo ya kukamata majira na nyakati? Kitabu cha Mhubiri sura ya 3, andika mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na kila kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati wako wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa. Lakini Biblia inataka utambue kwamba kuna nyakati na majira kwenye maisha ya mwanadamu. Wewe usipoombea nyakati zako na majira yako, ukaombea misimu yako, kuna watu wanaweza kufunga misimu yako. Sio kila alienda kwenye kilimo wakati wa kilimo alivuna. Sio kila alienda kwenye ufugaji akafuga alipata mifugo. Sio kila alienda shule alifaulu. Wako waenda bure na wanarudi bure. Wako watu wanaroga. Kuna watu wanaroga. Nenda Ezekiel 11 uone wachawi pale. Mstari wa kwanza hadi wa 13. Wana wa Israeli wakati wanaingia kwenye lango la mji wa Yerusalemu, Biblia inasema kwenye lango la mji walikuwepo watu 25 wanaotunga uovu, wanafanya manuizo. Kisoma Biblia ya Kiingereza anasema they are plotting evil spirits. Wananuizia mabaya kwa watu wa Mungu. Wale wanaoingia ndani ya mji wanarogwa. Wanasema wewe unaingia ndani ya mji huu unakwenda kuwa nyama ndani ya mji, na mji wenyewe unakuwa sufuria kwako, manako kapikike. Kuna watu wanaweza kubarikiwa ndani ya nchi hii, lakini wengine nchi hii chungu. Kuna watu wanaweza kuingia ndani ya mji huu wasiondoke na kitu, lakini ndani ya mji huu kuna wanaotajirika. Kupanga ni kuchagua. Usipolifungua lango la mji wa Dar es Salaam litafungwa mbele yako. Kwa Bwana akamwambia Nabii Ezekieli, nenda langoni wai. Kuna watu wangu wanarogwa langoni.
Kuna watu wangu wanarogwa langoni. Nenda langoni, mtu wa Mungu, kaa kwenye lango. Heri, Biblia inasema Ezekieli akaenda kwenye lango. Aliposimama kwenye lango, Bwana akamwambia, unawaona hao watu? Unaona hao wazee 25 wa mji? Kiongozi wao alikuwa anaitwa Pelatia mwana wa Benaya. Bwana akamwambia, omba, omba, geuza mabaya, geuza majira mabaya, geuza nyakati mbaya. Andika, omba, geuza nyakati mbaya, kama mtumishi wa Mungu Ezekieli nabii alivyoomba. Kuna watu ambao wamezaliwa siku ya ubaya. Biblia inasema mahali hapa akamwambia Bwana, Bwana akamwambia sema, omba. Akaomba akasema, enyi watu mnaoingia Yerusalemu, hamtakuwa nyama, wala Yerusalemu yenyewe haitakuwa sufuria. Biblia inasema nilipotoa unabii, maana yake alipoomba, alipotoa tamko, yule mkuu wa wachawi anaitwa Pelatia mwana wa Benaya akafa. Na jioni ya leo waliofanya uchawi juu ya majira yako, juu ya nyakati zako, leo wanakufa kwa jina la Yesu. Waliroga nyakati zako, waliroga majira yako, waliroga nyakati zako, wakaroga majira yako, leo wanapigwa kwa jina la Yesu. Uelewe haya. Ndio maana Bwana anasema kawatamkie baraka hawa. Lakini ukiishia kwenye Ukristo wa kwenda kanisani kukaa, bora liende wafa. Mchungaji, mimi nimeokoka, sihitaji kukamata majira. Yesu alishakamata majira. Matendo ya Mitume sura 12, soma mstari wa kwanza hadi 22. Biblia inasema panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Si wanywa pombe hawa. Kwa kama unaambiwa wewe ni Mkristo huwezi kurogwa, waulize vizuri. Kama unaambiwa wewe umeokoka sana huwezi kuzuiwa kwenye maisha yako, waulize sana wanaokuhubiria hivyo. Maisha ya imani ni vita, ni mbiringe mbiringe, unapiga wanapiga, lakini mwisho tumetangaziwa ushindi. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema panapo majira yale yale waliomuua Yesu ya Pasaka, Herode akajua sasa kila Pasaka tunaua Mkristo, kila Pasaka tunaua mtumishi, kila Pasaka tunaua mtumishi. Wamemuua Yesu Pasaka. Pasaka iliyofuata wakamuua Yakobo ndugu yake Yohana. Pasaka ya tatu wanamkamata Petro. Si kanisa litaisha? Hello. Kwa kuna watu hapa mna majira, kila mwaka mnazika, kila mwezi fulani mnazika. Leo natangaza hatuziki tena, hatuzikwi tena, hatuzikwi tena. Majira leo yanabadilishwa. Majira yanabadilishwa. Usipoyabadilisha majira ukayaacha yakaendelea, mtaisha. Uwezo ukawa unabeba mimba kila mwezi fulani, ukishika mimba wiki ya ngapi mimba inaporomoka, mwezi wa ngapi mimba inaporomoka. Hapana, leo iambie mimba itaingia na nitazaa kama wanawake wengine. Anayenielewa aseme amina. Badilisha majira. Ukisoma Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5, kanisa likashtuka. Kila mwaka tunazika, kila mwaka tunazika. Hapana. Wakakusanyika nyumbani kwa Mariam, wakafanya maombi. Biblia inasema kanisa likamuomba Bwana kwa juhudi. Kwa ajili ya nani? Ya Petro. Wakabadilisha kalenda. Petro yuko gerezani, kafungwa, kesha anauawa. Watu wameshajiandaa kula pilau la msiba. Kanisa likapiga magoti.
Likakamata majira, likakamata nyakati, wakaziondoa kwenye mikono ya Herode, wakanyosha mkono wa Bwana. Biblia inasema usiku ule ule Petro akiwa ndani ya gereza amelindwa, yupo katikati ya askari wanne wanne wanamlinda, jumla yao 16. Ghafla Petro anashangaa, anaingia malaika wa Bwana, malaika wa Bwana. Oh my God. Nasema ghafla malaika wa Bwana akaingia ndani ya gereza. Na jioni ya leo yuko malaika wa Bwana, hataingia kwenye familia yako, hataingia kwa watoto wako, hataingia kwenye ndoa yako. Anayeamini leo, pokea malaika wa Bwana kwenye familia yako. Wakati Petro anasubiri kifo, ghafla akashangaa anagongwa ubavuni. Amka. Akafikiria anaamshwa na askari, kushutuka anaangalia hivi, aliposhutuka na zile pingu kwenye mikono, pingu kwenye miguu zikadondoka. Na jioni ya leo Bwana atanyosha mkono juu yako. Kama kuna sehemu ulifungwa, leo nakwenda kufunguliwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Mika 5:12. Bwana anasema leo hatakatilia mbali vifungo, hatakatilia mbali uchawi, hatakatilia mbali uganga uliopo kwenye mikono yako, uliopo kwenye miguu yako. Oh, tangu leo hautatembea kwenye tabu, hautatembea kwenye madeni, hautatembea kwenye vifo, hautatembea kwenye feria. Unakwenda kutembea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Tangu leo, nasema tangu leo kanisa, naiona neema kwako, naiona neema kwako, naiona neema kwako. Moja, sema amina. Naiona neema iwe kwako kwa jina la Yesu. Wakati Petro ameshapigwa ubavuni, maana yake ule mkono wa malaika uliompiga ukamuempower, ukampa uwezo wa ajabu. Sema amina. Sema amina. Yule Petro aliyekuwa anafungwa fungwa na pingu sio Petro aliyesimama akaanza kutembea. Na jioni ya leo nikishaomba juu yako, hautabaki yule yule. Unapoondoka hapa, unaenda kwenye biashara, unaenda kwenye huduma, unaenda kwenye kilimo, ni mtu mwingine asiyezuiwa na jambo lolote. Sikiliza. Petro aliposhtuka, yule malaika wa Bwana akamwambia, jambo la kwanza, vaa viatu, rudisha heshima. Jioni ya leo heshima yake inarudi. Hiyo miguu ya bandia waliokuwekea leo, achana na miguu yao, vaa miguu yako, vaa miguu yako, vaa miguu yako, vaa viatu vyako. Leo utavishwa viatu, haujawahi kwenda, utaanza kwenda. Kwenye biashara utaenda, kwenye kilimo utaenda, kwenye elimu utaenda, kwenye ndoa utaenda. Kipo kiatu utavalishwa leo. Anayenielewa achape makofi ya heshima. Biblia inasema Petro, sema Petro akasimama. Hello. Na wewe mwaka huu simama katika maombi, simama katika ibada, simama katika imani, simama katika utoaji, usiyumbe yumbe. Simama katika imani. Haleluya. Nasema haleluya. Petro akasimama. Yule malaika sasa ndiye anayetoa oda. Na wewe kuanzia leo oda yako ya baraka yako inatoka mbinguni. Utaisikia sauti inakwambia, mwanangu, wekeza hapa, weka hapa, kahubiri kule, kaseme hivi, katangaze ile. Kile utakalokwenda kulifanya lina faida kwa sababu limetoka kwa Bwana. Huu sio mwaka tena wa kusikiliza maneno ya watu. Watu wamekuchosha, usiendelee kuchoka. Malaika wa Bwana akamwambia simama. Akasimama. Akamwambia sasa nifate. Aniongoza popote, nimwandame siku zote. Kumbe Yesu ni kiongozi.
Yule malaika akamtangulia mbele, akamtangulia mbele, wakapita lindo la kwanza. Lindo la kwanza. Ngoja nikupe vitu. Petro pale alipokuwa amelala, alikuwa amelindwa na walinzi wanne. Mlinzi wa kwanza, kama tunaandika in series, tunaanza na dharau, vifungo. Alifungwa, ndio mlinzi wa kwanza, anaitwa kifungo. Unafungwa kwanza, unataitiwa. Hakuna kuomba, hakuna kufunga, hakuna imani, unataitiwa kwanza. Mlinzi wa kwanza huyo. Haleluya. Anaitwa kifungo. Mlinzi wa pili, mateso. Unafungwa, unateswa. Mlinzi wa tatu, mauti. Mlinzi wa nne, kaburi. Hao ndio walikuwa wamemzunguka pale. Alikuwa amefungwa tayari, kisha alikuwa anateswa, anauawa, anazikwa, kuishi naye. Lakini Biblia inasema Hosea 13:14, Bwana anasema nitakukomboa na nguvu za kaburi, nitakuokoa na nguvu za mauti. Biblia inasema alipopigwa ubavuni, vile vifungo vinne vikaanguka pa, wale walinzi wakaachia. Mateso yakaondoka, vifungo vikaondoka, si ndio? Mateso yakaondoka, kaburi likaondoka, kifo kikaondoka. Malaika anamwambia sasa, Petro, haufi, nifate. Nami nakwambia mwaka huu haufi, mfate Yesu. Haufi. Kama kuna watu walipanga majira wakaweka kalenda kwamba wewe ni wakufa, natangaza mwaka huu haufi, mwaka huu haufi. Mfate Yesu aongoze njia yako. Tuko pamoja mpaka hapo? Akaingia lindo la pili, akawakuta walinzi wanne wanamsubiria. Soma Biblia vizuri pale. Lindo la pili kulikuwepo walinzi wanne. Halo. Na wenyewe wale wanamsubiri. Sikaokoka, sikaombewa, sikapona, tunamsubiri hapa. Sikaokoka, sikaombewa, sikapona, tunamsubiri hapa. Na wataja hao walinzi, andika. Lindo la pili, kuna mlinzi anasema, anaitwa kutokusoma neno. Anakusubiria. Si umepona kwa neno la Mungu? Ili usiendelee, anazuia usiendelee kusoma. Kwa sababu ukisoma utaelewa, na ukielewa utawekwa huru. Asisome neno. Mlinzi wa pili asiombe, kwa sababu akiomba atapata, asipoomba hapati. Mlinzi wa tatu asikeshe wala kufunga. Asikeshe kwenye maombi. Yesu anasema kesheni mkiomba. Huyu alale mwaka mzima bila bila, hakuna ukesha. Tumlinde hapo, apende kitanda kuliko mkesha. Mlinzi wa nne hapo hakuna kufunga, anakula kama mchwa tangu Januari 1 mpaka Desemba 31. Yeye ni menu tu. Nimerudia hapa pazuri hapa. Wanapiga neno, hakuna kusoma neno. Wakishapiga hakuna kusoma neno tayari. Yohana 1:1, Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5, anasema hapo mwanzo kulikuwepo neno. Hapo mwanzo, mwanzo wa nini? Mwanzo wa biashara, mwanzo wa nini? Wa elimu, mwanzo wa nini? Wa ndoa, mwanzo, mwanzo. Pasipo huyo neno hakuna kilichofanyika. Kwa Ukristo akiondolewa neno ni kasha. Kwa watu wa Mungu wanalindwa wasitoke hapa, hakuna kusoma neno. Mweke kitabu hasomi, mfafanulie hasikilizi. Lakini mlinzi wa pili pale anaambiwa asiombe.
Yesu anasema katika Injili ya Luka 22 mstari wa 39 hadi 42, alipoenda na wanafunzi wake anasema kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Kuna kuomba na kuna kukesha. Lakini anaambiwa huyo asikeshe. Lakini anaambiwa pia asikeshe, asiombe na asifunge. Kwa sababu akifunga, maombi ya kufunga yanafungua njia. Ezra 8:21-23. Mkristo anabanwa hapa tight. Lakini Biblia inasema Petro alipotoka lindo la kwanza la ndani, akapita lindo la pili, akawapita na wale. Na we jioni ya leo, waliozuia maombi yako, waliozuia vipawa vyako, leo utawapita. Anayenielewa aseme amina. Petro akawapita, hawakumzuia. Akaingia lindo la tatu, kawakuta wanne wako ngangari na silaha. Ni Biblia, Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi 22, nafafanua. Hapa anakuta walinzi wa lindo la tatu. Wa kwanza anasema huyu asitoe sadaka. Asitoe. Kwa sababu akitoa sadaka atabarikiwa. Asitoe. Malaki sura ya kwanza mstari wa 14 anasema alaaniwe mtu mwenye kudanganya ambaye ana cha kutoa lakini hatoi. Anazuiwa asitoe sadaka. Mlinzi wa pili anazuiwa asitoe zaka. Huyu mtu kweli anafanya biashara, anafanya kazi, lakini ikifika sadaka hakuna kutoa, anabeba laana. Ikifika zaka anakula, anabeba laana ya pili. Maana yake hatalindwa, hatatunzwa. Malaki sura ya 3 mstari wa 6 hadi wa 12. Lindo la tatu hilo, asitoe sadaka, asitoe zaka. Lakini jambo la mlinzi mwingine hapa pale, asitoe malimbuko. Maana yake asikamate season yake, asitoe sadaka za mwanzo wa. Ezekieli 44:30 anaeleza malimbuko yanakarisha baraka kwenye kazi za mikono. Utaongeza na Mithali sura ya 3:9-10. Nasema mheshimu Bwana kwa mali zako, kwa malimbuko yako, ndipo gara zako zitakapojazwa. Huyu ili asijazwe, asitoe malimbuko. Mlinzi pale wanne asitoe sadaka za ufadhili. Sadaka za ufadhili ni kama ujenzi, sadaka za injili, sadaka mbalimbali ambazo zinatolewa kutegemeza kazi ya Mungu, asitoe. Zaburi 18:25 Mungu anasema nitakuwa mwenye kufadhili kwa yeye anayefadhili, ambaye afadhili simfadhili. Tunaweza kuombeana kimagumashi kwamba nina upako wa kuvusha kukamatia season, nitakudanganya. Unayo nafasi ya kufanya mambo, ninayo nafasi ya kufanya mambo. Bwana atakuwa mwenye kufadhili kwa yeye anayefadhili. Kama haufadhili, we ni rugumia, Mungu anagumia. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10 anasema, kuanzia 6 9 10 anasema Mungu hazihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. We mama umepanda nini? Baba umepanda nini? Dada umepanda nini kwa ajili ya maisha yako? Ukristo ni ustaarabu, ni kanuni, ni zaidi ya kwenda kanisani kusali. Tunaishi kwa principles, tunaishi kwa utaratibu, sio tunaenda holela tu. Huwezi kukamata majira umefumba macho. Yule mama aliambiwa nenda kaandae mkate, kama angegoma ingekula kwake. Lakini alipokubali kwenda akaenda na Mungu. Alipopika akapika na Mungu, alipopakua akapakua na Mungu, akapika tena akapika na Mungu. Miezi mitatu na miaka mitatu na miezi 6 yule mama anashiba, kwa sababu alitii neno. Mambo ya Nyakati wa kwanza 16 28 29 anasema mpeni Bwana Mungu utukufu kwa jina lake. Mpeni Bwana Mungu utukufu enyi jamaa za watu. Leteni sadaka mje mbele zake. Bwana anasema asionekane mtu mbele yangu mikono mitupu. Kutoka 23:15. Mimi nakwambia sadaka sio lazima, ni lazima. Yesu anasema vya Kaisari mpeni Kaisari na vya Mungu mpeni Mungu.
Kwa ndani mwako wewe una vya Mungu, lazima vitoe. Vya Kaisari, vya serikali, kodi kalipe, na vya kwako kura. Kwa lindo la tatu akapita. Na wewe kwenye lindo hilo, kwa habari ya sadaka, kwa habari ya zaka, kwa habari ya malimbuko, kwa habari ya ufadhili sadaka mbalimbali, pita mwanangu. Usizuiwe na chochote. Lindo la mwisho la nne. Biblia inasema alipopita lindo la tatu akaenda lindo la nne. Na kwenyewe akawakuta jamaa wa nne. Jamaa wa kwanza anaitwa Kiburi. Kiburi kimeshusha wengi. Kumbukumbu la Torati 8:8-8, Kumbukumbu la Torati mstari wa kwanza hadi wa 18. Bwana anasema utakapojenga nyumba, utakapooa, utakapoolewa, utakapohubiri, utakapoombea wagonjwa, utakapofanikiwa kwenye kazi zako zote, moyo wako usije ukatukuka ukasema ni kwa nguvu zangu, bali utamtukuza Bwana, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kufanya hayo. Kuna watu wana viburi, kalama ndogo tu, matawi ya juu. Ni mchungaji lakini hawezi kuonekana kwa waumini, hawezi kumuona. Kaweka mabodyguard kila kona, utafikiri yani analindwa kuliko hata rais wa jamhuri. Kiburi hicho. Dada, kaka, mama, mtumishi, acha kiburi. Watu wengine ambadilisha na mwenendo, kisa anaombea watu, unakuta mgongo umepinda eti ana upako. Upako haupimwa kwa kupinda migongo, upako unapimwa ndani ya unyenyekevu. Usipoangalia mwana wa Mungu, kichwa kinavimba. Kichwa kikivimba wafa, Mungu anakuacha ufanye ya kwako. Na wengi mmeharibikiwa kwa sababu ya viburi. Uchungwi, uchungiki tena. Sababu unanena kwa lugha, unajua kuomba, unajua kufunga, unajua kukesha. Mlinzi amekulinda mlangoni. Mlinzi wa pili pale, glory, utukufu, kubeba utukufu, kujitukuza. Andika mlinzi wa pili, kujitukuza. Kujitukuza ni mlinzi ambaye anakamata majira ya watu anayaharibu, anajitukuza. Na mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Herode, lakini Matendo ya Mitume alikuwa na birthday. Kwa hapa Herode mwanadamu tu, lakini anabeba utukufu, anachukua nafasi ya Mungu. Herode akabeba utukufu, Herode akafa. Kuna huduma za watu wengi zimeshakufa. Kuna utumishi wa watu wengi umeshakufa kwa sababu ukiangalia ndani sasa no God, kuna wao na mambo yao. Mungu akiondoka sasa ndani mwa mtu ndio yanaanza mambo yale. Maji, mafuta, sabuni, takataka zote zinatafutwa kubusti. Wanakwenda wanayazoa yale ili mali, kwa sababu wewe unatafuta miwako, unatafuta miujiza ya feki, ndio unakimbilia pale. Biblia inasema akizuka nabii au muotaji wa ndoto akakutolea ishara na ishara ikatokea kama alivyosema, atakapokuambia njoo tumwabudu Mungu mwingine usiyemjua, kataa. Kumbukumbu la Torati 13 mstari wa kwanza hadi wa 11, akizuka nabii au muotaji wa ndoto akakutolea ishara, ishara ikatukia kama alivyosema. Kwa swala hapa sio ishara, ishara zitatukia. Na Bwana anasema nimeyaruhusu haya ili niwajaribu nione kama mnanipenda kwa mioyo yenu yote. Lakini leo mimi hapa nikinyosha mkono ukashuka moto, wote hapa mtaanza kushangilia na kutetemeka kwamba leo nakwenda kushusha moto. Unaona moto kabisa wa makaa unashuka hapa madhabahu, unasema man of God, kumbe moto wa kichawi.
Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye moto. Wewe baada ya kutafuta moto Roho Mtakatifu unaangalia wa kwangu kwenye mkono. Soma neno likusaidie. Bwana anasema mtapokea nguvu akija Roho Mtakatifu juu yenu. Wewe unapokea nguvu kwenye maji. Si umerogwa wewe? Unapokea nguvu kwenye kitambaa. How come? How come? Yesu anawaambia wanafunzi msiondoke Yerusalemu, kaeni magotini. Wamekaa magotini 50 days, siku 50 wanaomba. Siku ya Pentekoste wakajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Leo kanisa mmeacha Roho Mtakatifu natembea na maji. Umeacha Roho Mtakatifu natembea na vitambaa. Kufa na ufe kwa jina la Yesu. Uwezi ukasurvive kwa sopu. Tunahitaji Bwana na nguvu zake. Unahitaji Yesu na nguvu zake. Wakoli, Biblia inasema waziwazi, kitabu kile cha Mambo ya Nyakati 16:11, mtakeni Bwana na nguvu zake. Kristo. Ndio maana mnakuja hata kanisani Biblia mbebi. Watu wa .com. Lakini nataka niwahakikishie kwa mchezo unaoenda kwenye geti kupita. Geti la mbinguni. Una kiburi, unabeba utukufu wa Mungu kwenye maji, umekwisha. Yesu anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa, wewe unawekewa nani? Kwa upale kwenye rindo la 4 kuna kiburi, nimeeleza. Kuna kubeba utukufu, nimeeleza. Kitu cha tatu ambacho kiko mlangoni pale, kukosa uadilifu, integrity, loss of integrity, uadilifu wa moyo, kutokuwa mwaminifu. Kuna kusubiria hapa saa fulani ibada inaanza, wewe unakuja saa 7. Una uaminifu. Saa fulani praise team wanaanza kuimba, wewe unakuja kwa muda wako. Una uaminifu. Uaminifu ni tabia ya kiroho. Saa fulani uwe kazini, wewe unategea mpaka kuweke kamera. Sio mwaminifu. Uaminifu ni tabia za kimwenendo mwenendo. Saa fulani mazoezi ya kwaya, wewe hauji, unataka uimbe kwa sababu una sauti soloisti. Sio mwaminifu. Kasome Danieli sura ya 6. Biblia inasema ilimpendeza Dario kuweka kuinua watu, na Danieli alikuwa miongoni mwao kwa sababu roho bora ilikuwa ndani mwake. Watu wabaya walipogundua Danieli anakwenda kupandishwa, wakamwekea mlinzi mlangoni. Wakasema tupige marufuku kuomba siku 30. Biblia inasema walipomtafuta Danieli kwa habari za kazi, kwa habari ya ofisini, kwa habari ya kazi, ni mwaminifu, hawakuwa na sababu ya kumshtaki. Wewe leo tuende kazini kwako, hatukukamati wewe. Tuende kwenye biashara yako, hatukukamati wewe, mkwepa kodi. Wapendwa, yani tuje kwenye biashara yako na Bwana Yesu ndiye mkaguzi, unabaki mwanangu. Hata kuja TRA, aje Yesu mwenyewe kukagua biashara yako, mahesabu, ili umpe Kaisari vya kwake. Unaenda jela asubuhi asubuhi. Kwa Danieli kama governor, wanakwenda kazini, kagua vitabu, hana kosa, huku hana kosa, kule hana kosa, pale hana kosa. Kaambia da, hili jamaa limekamilika. Tunafanyaje? Tumkorofishe na Mungu. Wameshajua mpaka na ratiba na majira ya Danieli, anaomba kutwa mara tatu. Kaambia siri yake yule bwana mtu wa maombi kutwa mara tatu. Wakaenda kwa mfalme wakatia zengwe, wakaweka fitina, ikapigwa marufuku, hakuna mtu kuomba. Danieli akaambia mnijui, mimi ni mwaminifu kwa Mungu. Wakati wamezuia, yeye akafungua milango yake, akafungua dirisha lake kuelekea Yerusalemu, akapiga maombi kama kawaida yake. Kwa uaminifu unabeba kawaida yako. Wewe dada una kawaida yako, baba una kawaida yako, mama una kawaida yako, mimi na kawaida yangu. Kawaida yako ndiye itakayokuhukumu. Kwa watu hawatakushangaa.
Kuona umebanwa kwenye kona fulani, hawatashangaa, ni kawaida yako. Kawaida unavyoishi nyumbani, unavyoishi na mke wako, unavyoishi na watoto wako, unavyoishi na familia yako, na yenyewe ni kizuizi. Biblia inasema mtu asiyependa kwao wa kwake ni mbaya kuliko wasioamini. Kwenye nyumba unaishi kindulinduli, halafu unataka kwenda mbinguni, mbingu ya hapa, wakati watoto wanalia, mke wako analia, hakuna matunzo, hakuna chakula, hakuna nini, msela nondo, hakuna mahusiano pale nyumbani, mjanja mjanja tu, halafu unasema mbingu ya wapi? Mchungaji wa kwanza wa nyumba ni wewe mwenyewe. Mchungaji wa ndoa yako ni wewe mwenyewe. Ukileta mizengwe mbinguni wingi. Yesu anasema utampendaje Mungu usiyemuona wakati unamchukia ndugu yako? Wewe usalimiani na dada yako, usalimiani na kaka yako, usalimiani na mume wako, usalimiani na nani? Unalala naye kitandani lakini mgongo wa tembo. Huwezi ukaenda mbinguni. Ndio maana Yesu alisema wakati anarudi watakuwa wamelala wawili, mmoja atwaliwa, mmoja abaki, mgongo wa tembo. Kama tunaenda mbinguni tutengeneze. Lakini mambo ya kusema Petro akatoka kwenye gereza, baba kulikuwepo malindo. Kuna lindo la nne, shughuli. Kuna kiburi, kubeba utukufu na nini niliyokuambia? Kukosa uaminifu, integrity. Saa ngapi niwe kanisani? Saa ngapi niwe kazini? Saa ngapi niwe nyumbani? Saa ngapi niwe shuleni? Saa ngapi niwe darasani? Uaminifu unabeba maisha ya mtu. Danieli walipokwenda akawashinda. Walipomtupa kwenye tanuru la moto, kwenye tundu la simba, hakutoka, alitoka. Ukitupwa wewe na makando kando ulionayo utoki. Hakuna kumgunya maneno, utoki. Haleluya. Biblia inasema Mungu anawapenda wale wampendao, wanyenyekevu atawainua. Mtu wa nne pale, askari wanne aliyekuwa amelinda, yuko pale naye. Haleluya. Naye anazuia kabisa. Tabia. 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 Tabia mbaya bwana. Tabia. Ukienda Injili ya Luka sura 22 mstari wa 39 mpaka 42. Kuna mwanafunzi wa Yesu mmoja anaitwa Petro, alikuwa na tabia. Tabia yake Petro, yani mkibishana kidogo anasikia mra, kugeche mra. Kwa Petro wakati watu kwenye maombi naye ameomba, kumbe Bwana anasime. Oh Bwana, tutie nguvu leo. Yeye anasime. Walipoleta za kuleta wale askari, mkulia yule akuchelewa, mtani yule akachomoa sime akagecha. Yesu anashtuka. Tabia. Kwa akakata sikio. Yesu anashtuka, sikio la askari liko chini. Akasema mama we. Yesu akaokota sikio tena miujiza akalirudisha. Akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwako. Auaye kwa upanga atauawa kwa upanga. Ni nini? Mdomo. Kuna watu tabia zenu mbibi mbibi. Ule mdomo ukamponza mtu wa Mungu, mdomo. Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kuna nabii mtu wa Mungu alikuwa anatabiri, anasema ole wangu mimi kwa sababu ni mtu mwenye midomo michafu. Wala sio wa kwanza mwenye midomo michafu. Isaya alikuwa na midomo michafu, lakini alipohubiriwa na malaika wa Bwana aliomba Mungu alete kaa la moto toka madhabahuni, wakaja akachoma ulimi, akasema kuanzia leo midomo yake imetakasika, na jioni ya leo midomo yake itakasika. Tabia inaua huduma. Tabia inaua kipawa.
Tabia inaua utumishi. Nenda Waamuzi 13, tabia ya Samson. Nusa nusa. Akiona sketi tu anasahau kabisa kwamba kuna Mungu mbinguni. Samson, soma baba. Ugonjwa wa Samson, sketi, sketi. Jitu lina nguvu za Mungu lakini likiona sketi tu, sketi tu, sketi tu, sketi, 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 mama sketi. Biblia inasema akatoka, akaenda Timna, akamkuta mwanamke malaya, akaingia kwake. Yaani yeye akiona malaya anaingia tu. Tabia. Ingawa alikuwa na upako mkubwa, alikufa bila macho. Samson kafa bila macho, wameshayang'oa, kafia kwenye zile macho yake yote. Kabla huyu jamaa naye kazidi ana sketi sana, toboa macho, asiwe anaona sketi, aione mbingu. Macho yalipotobolewa, nywele zikanyolewa, upako kaondoka, akadhalika Samson. Baadaye akawa mhubiri, akawa mcheza ngoma madogoli. Soma Biblia wanangu. Tunakamata majira kwa namna gani? Tubadilike. Samson wakang'oa macho mawili. Samson amelindwa. Yuko kwa Delila, mtumishi wa Bwana na garagara tu. Oh my God. Nyoa kishungi, tupilia chini vishungi 7. Hajakaa sawa, tia bisibisi kwenye macho. Asiwe anaona huyo. Ayubu anasema nimeweka agano na macho yangu nisije nikamtazama msichana. Na jioni ya leo ombea macho yako. Ombea macho yako. Ombea midomo yako. Hivyo ndo vinavyokuondoa kwenye season. You are not picking kwa sababu season yako imeharibiwa. Samson aliyekuwa anabeba mageti yuko jela. Samson ambaye alikuwa anatikisa, kila mtu akisikia Samson anakimbia. Samson nani anamuogopa tena? Kwa amefanya mcheza ngoma. Hello. Na wewe inawezekana tabia imekuponza. Leo Bwana aponye tabia zetu. Nataka nisikie amina kwa watu wote. Leo Bwana aponye tabia yako. Tabia. Tabia. Tabia iko mlangoni. Nenda kwa Yuda Iskariote. Soma Biblia vizuri. Yuda Iskariote. Tabia yake kudokoa. Yuda alikuwa anaiba hela za sadaka kwa Yesu. Ndio Biblia inavyosema. Ndiyo ilikuwa tabia yake, wakiweka tu, wakiziona tu. Mimi niliwahi kutumikia kwenye kanisa langu la Roman Catholic. Nimesimama pale, mtu kaweke 20 mwaka ule, miaka 80, noti 20 20 ile, miaka 80 na nimesimama pale, nimeshika chombo cha sadaka. Jamaa kaweke 20, mwingine kaizoa iliyowekwa kwenye kikapu, na mimi nikamkamata mbele ya father. Rudisha. Unaelewa vizuri? Tabia ya wizi, udokozi. Mume wako nampiga sachi, namwibia. Aache matumizi, sawa. Lakini nimwambie waache matumizi. Na kutoacha matumizi pia ni tatizo. Nitafika na nyewe, kuna wanaume waache matumizi, nitawafikia huko mbele. Lindo la nne, tabia ilimzuia Isaya. Hasikii tena cha Mungu, ana mauzauza tu, anakaa na mfalme, wanakunywa mvinyo tu. Alipobadilika akasikia sauti inamuita, ni mtume nani? Nani atakaye kwenda? Sema nitume mimi. Anatumwa mara ya pili. Na jioni ya leo tume mara ya pili. Jioni ya leo tume mara ya pili. Mwaka huu Bwana akutume tena. Yuda Iskariot akaiba. Kazoea kudokoa, Yesu anamwacha. Kadokoa, Yesu anamlelea kama mwisho akala kichwa cha Yesu mwanangu. Kaangalia Yesu akajua hii dili, si watu wanamtafuta kumuua, akamsaliti. Akapewa vipande 30 vya fedha. Halafu anakuja kinafiki, ana Bwana asifiwe. Anamwambia unasemaje? Wamsaliti mwana wa Adam kwa busu. Na uwezo ukawa unamsalisha mtu hapa, anakusalimia lakini hakupendi. Unamuombea lakini hakupendi. Mchezo wa Yuda ule, tabia ya kukaa na vitu moyoni, umevimba tu. Utakufa na pressure, shusha pressure mwanangu. Mbinguni wanaenda wasio na mioyo minene. Toa Maroroso moyoni. Usibusu mtu wakati una jambo naye, malizana naye. Ubarikiwe wakati abarikiwi. Tabia. Yuda sasa kamuuza Yesu. Yesu kakamatwa, alipoona wanaenda kumsulubisha, wanaenda kumnyonga, akashtuka. Akarudisha vile vipande vya fedha, watu wakamwambia shauri yako, umeshaiba, kula mwenyewe. Na wewe ukiiba kazini, ukiiba mtaani, usilete sadaka madhabahuni, kula mwenyewe na wanao. Sadaka haramu hazikubaliki. Uwezo ukadhulumu ili utoe sadaka. Uwezo ukala rushwa ili utoe sadaka. Ukila rushwa, takataka zako kula mwenyewe ufe. Lakini huku kwa Mungu usilete, usigombane na Mungu, gombana na watu. Kwa Yuda anapeleka vipande 30, wakamwambia mzee, hapa hatuchukui. Akavitupa, akaenda kujinyonga. Mwisho wa Yuda sio mbinguni, alijinyonga. Tabia inabadilisha season ya mtu. Yuda mwanafunzi wa Yesu tayari anaenda kujitundika. Watu wanamkuta kaninginia. Kamwene. Mnogage. Halo, matabia tabia. Unaguswa kidogo, unazila, unafula, unataka kunywa sumu. Why? Mtu wa mwisho, tabia ya kutoacha matumizi. Wafalme wa Pili sura ya kwanza ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kamama kaka kamtumishi kama wewe kana kwenda kwa nabii wa Mungu, kwa mchungaji, kwenda kulalamika. Mtumishi wa Mungu, mume wangu kafa. Alikuwa kweli anaomba, anafunga, lakini kaacha madeni, hakuacha matumizi. Mama kakopa kwa Mangi, kakopa kwa Mpemba, kakopa kwenye bucha ya nyama, watamfanya nyama. Uache matumizi, unamwambia mama fanya fanya, unampiga begani. Wewe acha mchezo, utakula maini ya watu. Mama analalamika, baba kafa, kaacha madeni, hatunzi familia, wanataka kuuza watoto. Anakuja anayedai anasema mimi sijui, hapa nachukua mkeo, nachukua na watoto. Na mke wangu tena. Jamaa kafa. Na bibi haelezi kama alikufa alikuwa anaumwa au alikufa kwa stress au naye alijinyonga. Biblia inasema baba mwema huachia wanae nini? Urithi, sio madeni. Kwa hiyo baba unawajibika kutunza familia, mama unawajibika kutunza familia, lakini mwenye wajibu unajielewa. Usimfanye mama kama makopa kopa. Kuna wengine mna uwezo wa kufanya mambo, lakini kwa sababu ya roho mbaya, ukatili, hauachi matumizi nyumbani. Mke wako sio adui yako, mke wako ni rafiki yako. Mke wako ni rafiki yako. Wewe unavyokoroma hivi angekuwa kupendi, si ungekuwa umeshakufa zamani. Sana kupiga usiku umelala kama nani alivyomtwanga nani Sisera. Kakimbia, kaenda kwa mama fulani, mama anaomba hifadhi. Mama akamwambia tulia mwanangu, akamficha. Wakati jamaa amefunikwa bushuti, mablanketi yako juu, mama akachukua mche wa kutuangia tii, akapiga kichwani. Kwani aliamka asubuhi maiti. Kwa mke wako huyo sio adui. Na umejaliwa kukoroma rafiki yangu, mama anageuza shingo, unakaa vizuri namna hii. Mpende mke wako ndugu yangu, ni mlinzi. Mpende mme wako, ni mlinzi. Tunapolala kuna mwingine anakuwa macho anasikilizia redio inavyolia huko. Hata ungekuwa na cheo, you are general, we ni nani mheshimiwa, bado ukifika nyumbani chumbani kwako aingie bodyguard, anaingia mkeo au anaingia mmeo. Mheshimu mmeo, heshimu mke wako. Kamata majira, kamata season zako. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Lengo la somo hili na kwa kurudi sasa, Biblia inasema Petro alipofika lindo la 4 akapita, akafika kwenye lango la mji likamfungukia. Kwa haya yote niliyasema, ukiyafanya mwaka huu, lango la biashara, lango la elimu, lango la ndoa, lango la kazi zako linakwenda kukufungukia, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Alipotoka nje akafika kwenye nyumba ya Mariam, ile malaika akamwacha.
Kaambia sasa nimesha kuvusha, nenda. Anagonga, watu wanashangaa, yule aliyekuwa anakufa kesho leo yuko mlangoni. Biashara ilikuwa inakufa kesho leo imesimama. Ndio iliyokuwa inakufa kesho leo imeinuka. Jioni ya leo ni jioni ya kuinuka. Yale majira yamebadilika. Sasa wakati Mungu ananifundisha hili somo, nilikuwa Mbeya juzi, nimeandika kwa sehemu, akaniambia waambie hao watu hawa wakamate majira. Lakini majira haya wanayakamataje? Akawaambia huyu mwanamke kweli alikuwa ni mjane, kweli alikuwa ni maskini, kweli hakuwa na kitu, lakini kile alicho nacho alipokileta mbele za Bwana kikabadilisha majira yake. Waambie hawa yafuatayo. Mwaka una siku 365. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utupe leo, utupe leo, utupe leo mkate wa kila siku. Kuna kupewa mkate, mkate wa kila siku, sio ugali. Blessings, baraka za kila siku, mahitaji ya kila siku, faida ya kila siku. Hawa watu waikamate faida ya kila siku. Ndio maana nimewaambia Maombolezo 2:19, waamke mapema kabla ya kujacha, wakamate mkate wa kila siku. Waeleze Matendo ya Mitume 16, Paulo na Sila kabla ya kujiacha waliomba, wakamata mkate wa kila siku, gereza likafunguka. Kwa hawa wafundishe, hawa waeleze wanangu, wakubwa kwa wadogo, ninakwenda kuwapa majira na nyakati, lakini wafungue mkate, waombe mkate wa kila siku, mkate wa kila siku. Na akasema mkate huu wataupataje wa kila siku? Waambie waweke nidhamu kwenye maisha yao. Kuna watu ambao wana uwezo wa kumpa Mungu mkate kila siku pia, ili awape mikate. Waambie watu wanaoweza kutoa shilingi 1000 mkate kila siku. Kwa mwaka mzima huyo mtu atakuwa amenipa mikate 365,000. Wa pili wa 2000, mkate wa 2000 kila siku. Yaani kila siku unaweka 2000 mkate kwa Mungu. We pata mia ngapi, lakini utaratibu wako ni wa 2000 mkate. Nenda kaniandalie mkate wa 2000 mara 365 siku. Huyo mtu kwa mwaka atanipa mikate 730,000 wa shilingi 3000 kwa siku. Mara 365 huyu atakuwa amenipa mkate wa 1,095,000 kwa mwaka. Kuna wa 4,000 atakuwa amenipa mikate 1,460,000. Kuna 5,000 atakuwa amenipa mikate 1,825,000. Kuna wa 10,000 atakuwa amenipa mikate 3,650,000 na kuendelea kadri ya uwezo wako. Bwana asifiwe. Swali ukawaulize, na mimi nakuuliza. Kila mtu hapa una mkate. Yaani maana yake unafanya kazi, una kipato. Ndani ya kipato kuna mkate wa kila siku. Kwa waambie waweke utaratibu wa kuweka sadaka zao kila siku kwa Mungu. Kama anaomba kila siku, aweke na mkate kila siku, nami nitampa mkate kila siku. Ayubu 1:5, aliamka asubuhi na mapema kila siku, akaomba na akaweka mkate kwa ajili yake na kwa ajili ya watoto wake. Mungu alimbariki. Sasa.
Swali la kukamata majira na nyakati limefichwa ndani ya fumbo. Kuna leo swali la msingi ninapomaliza, wewe una mkate wa kila siku upi? Wale wa 1000 wataweka 1000 yao kila siku. Wale wa 2000 weka 2000 yako kila siku. Wale wa 3000 weka 3000 yako kila siku. Wale wa 5000 weka 5000 kila siku. Wale wa 10,000 weka 10,000 kila siku. Wale wa laki weka laki yako kila siku, kwa kadiri ya uwezo wako, sio kwa kadiri ya uwezo wangu. Bwana akaniambia nifundishe, nami nimefundisha. Nimekutoa huko mpaka nimekurudisha. Yule mama alipotoa kile kipande cha mkate, Elia kala miaka 3 na miezi, yule mama hakupungukiwa. Ndivyo na wewe Mungu atakavyokupa majira yasiyokuwa na upungufu wa aina yoyote. Lango lako litafunguliwa, elimu yako itafunguliwa, kazi yako itafunguliwa. Kwa mwisho wa ibada hii, watu wote tutakwenda kukubaliana kimsingi. Nitaita watu wa 1000 watakuja. Nitaita watu 2000 watakuja. Hivyo hivyo. Kila mmoja aweke mkate. Maana yake unaweka utaratibu wako, unasema Mungu, nitakuwa naweka mkate kila siku. Muuza mchicha ataweka mkate fungu lake moja. Muuza mandazi chapati 2, mkate wa kila siku kwa Mungu. Usitumie nguvu kubwa. Usiwaze mamilioni ambayo hauna, weka ya kila siku. Ukiweka ya kila siku, Mungu ataonekana kwako kila siku. Maana yake majira yako ya kila siku yatakuwa yanafunguliwa kwa maombi na kwa sadaka, ili upate mkate wa kila siku. Salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utupe mkate wa kila siku. Huo mkate. Wangapi wanataka mkate? Wangapi wanataka baraka za kila siku? Daily blessings inapatikana ndani ya daily bread, ndani ya sadaka ya kila siku. Hiyo ni formula. Sijawahi kulifundisha hilo somo, nimelifundisha leo. Nafikiri wale ambao tunafahamiana, mimi sijawahi kufundisha hivi. Hili somo langu ni jipya. Asema mtawaombea, mtakalisha baraka. Na baraka leo inaenda kukaa kwa sababu umelisikia neno la Mungu. Sasa inua mikono yako juu. Beba sadaka yako ya sasa ulionayo, mkate wako wa leo, ili tukamate majira. Mliolala na wapongeza sana, na mlionisikiliza ongera sana. Lakini somo ni zuri, mimi mwenyewe nimelisikia ni zuri. Lazima nikachape kitabu. Inua mikono yako juu. Wangapi anasema somo zuri? Sasa nikishaliandika alafu na kitabu uchukui. Ulivyo mzuri na wewe. Haleluya. Hili somo lazima liandikwe. Haleluya. Mkate wa kila siku. Inua sadaka yako juu. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, leo ninasimama tena, naomba rehema. Bwana unirehemu, Bwana unitakase, Bwana unisafishe. Tangu leo ninakataa kila roho chafu, roho chafu za mashetani, roho za vizuizi, wale mliowekwa mbele yangu kunizuia, na kila vizuizi leo navikataa kwa damu ya Yesu. Kila beria, kila beria, kila kizuizi walichoniwekea ili nisipite, walikamata majira yangu, walikamata kazi yangu, walikamata maisha yangu, wakayazuia. Leo nabatilisha kila kizuizi cha waganga na wachawi waliokamata majira, waliokamata nyakati zangu. Leo ninaapisha, wewe uzuiaye Na kukataa kwa jina la Yesu. Achia majira yangu, achia majira yangu. Anza kuomba sasa, piga vizuizi vyao, ondoa vizuizi hivyo walivyoweka mbele yako. Wako waliokuzuia, walizuia maisha yako, walizuia elimu yako, walizuia kazi yako, walizuia utumishi wako. Kwa damu ya Yesu Kristo, kila kizuizi leo kinaondoka, leo kinaondoka, leo kinaondoka, leo kinaondoka, leo kinaondoka kwa jina la Yesu. Wewe kizuizi, anza kuondoka, piga vizuizi vyao. Walikuwekea matabia, walikuwekea magonjwa ili ya kuzuie. Wamekamata nyakati, kataa nyakati zao, kataa majira yao. Anza kubadilisha, badilisha kalenda, kalenda za wachawi, kalenda za waganga waliowekwa kwako. Inua mikono kanisa, anza ukataa hayo yanayokuzuia. Mwambie Bwana, leo ninakuita, naomba uniinue Bwana, naomba nionekanie. Yeye anakwenda kuonekana. Napiga majini, napiga uchawi waliokuzuia, vizuizi vya kiganga, anza kuvikataa. Kataa uganga, kataa uganga. Walikamata majira yako, walikamata season yako. Leo ninaachilia hayo majira, hayo majira, hayo majira kwa damu ya Yesu. Waliyakamata, waliyakamata. Kamata sasa, kamata majira yako. Inua mikono, kataa uchawi. Walitamka maneno juu ya hatua zako, juu ya siku zako, juu ya mwezi wako. Walikamata tarehe ya kuzaliwa kwako. Anza kuomba, geuza majira. Wako watu walaanio, walilaani siku yako, wamelaani miguu yako, wamelaani mikono yako. Kwa damu ya Yesu, inua mikono yako. Leo ninaita sasa yule aliyekamatiwa majira. Walikamata majira yako, walisema mwanamke huyo hatabeba mimba, wala hatazaa, wala hatazaa, wala hatazaa. Wamekamata majira kwa jina la Yesu. Napiga sasa lango la bahari, lango la uchawi kwa damu ya mwana-kondoo. Wewe uliyezuiliwa, anza kuomba, piga kelele sasa, geuza majira, kataa ufukara, kataa umaskini, kataa magonjwa yasiwe ndani ya nyumba yako. Leo ninageuza, inua mikono yako. Yako majira, yako majira ya mtu yalikamatwa pale Sumbawanga, yalikamatwa pale Iringa, yalikamatwa pale Tanga, yalikamatwa pale kwa Wachaga, yalikamatwa pale kwa Wahaya. Walikamata majira. Panapo majira yale yale, wanataka ufe, wanataka ufe. Kataa kifo sasa.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante. Asante.